Bana, baada ya Diamond Platnumz kama kazi kuweza kupiga show nyingi za ndani kipande cha hapa nyumbani Tanzania, lakini pia hapa Afrika Mashariki, sasa kidesign fulani hivi kama amekuja kitofauti kabisa na kuweza kuweka wazi kwamba kwa huu mwaka basi atakuwa anafanya show za kimataifa, yani international show ambazo atakuwa anafanya kwenye nchi mbalimbali kipande cha Afrika at particular na show kama hizo. Bana, karibu sana kwenye InfotainmentChamber Msafi Media. Mimi naitwa Nick Kimani. Habari njema ni kwamba zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata habari na info kibao zote ambazo zinakuwa zina trend hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Itakuwa poa sana kama ukifanyia hivyo, maana utakuwa umejiunga na familia nzima ya watu wajanja na watu ambao wanakupatia habari zenye ujazo wa hali ya juu. Yes, Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma kwenye game la muziki Bongo Flava, lakini pia miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wanafanya poa kinoma hapa barani Afrika. Makie unapokuwa unazungumzia wanamuziki wakubwa 10 ambao wanafanya poa hapa barani Afrika, basi huwezi acha mtaja Diamond Platnumz ambaye anawakilisha vyema kabisa Tanzania kimataifa, lakini pia duniani, kwamba Tanzania bana kuna wanamuziki ambao wanaofanya muziki, lakini pia ambao wanaofahamu zaidi muziki, lakini pia ni miongoni kati ya wale wanamuziki ambao wameweza kupata mafanikio makubwa sana kupitia muziki na vitu kama hivyo. Sasa bana, Diamond Platnumz baada ya kuwa ameweza kufanya show nyingi sana za ndani, yani hapa nyumbani Tanzania, leo bana ameweza kuweka wazi kabisa kwamba atakuwa anaanza ile program ya kuweza kuperform show za nje ya Tanzania, yani show za kimataifa. That's what I'm saying. Sasa Mondi kama Mondi ama Diamond mwenyewe ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuweza kuweka mchongo mzima kwamba atakuwa na show za kimataifa na vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho wewe inapasa kuweza kufahamu kwamba now Mondi bana atakuwa ana show za kimataifa ambazo atakuwa ana perform kwenye mataifa mbalimbali hapa barani Afrika, na show zake ameweza kuzitaja kwamba atakuwa ana perform kwenye nchi kama vile Burkina Faso pamoja na nchi nyingine za Afrika ikiwemo Ivory Coast pamoja na Ethiopia, kitu kama hicho. That's issue ambayo Mondi mwenyewe ameweza kuiposti. Bana, ratiba ya show yake ambayo itakuwa inaitwa Diamond Platnumz Shows, yes, imekaa kama ifuatavyo bana. Ameweza kuweka wazi kabisa Mondi kama Mondi, ambapo ameweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kusema kwamba Diamond Platnumz March Machi 6, yes, mwaka 2021 atakuwa pande za Addis Ababa huko nchini Ethiopia, lakini pia Aprili 3 atakuwa pande za Ouagadougou huko Burkina Faso, lakini pia Aprili 4 atakuwa pande za Bobo Dioulasso huko huko nchini Burkina Faso, lakini tarehe 9 ya mwezi Aprili atakuwa pande za Abidjan huko Ivory Coast. Yes, alafu zena akasema kwamba tell your friend, alafu zena akaweka hashtag Diamond Platnumz live, hashtag Simba in Ethiopia, hashtag Simba in Ivory Coast, hashtag Simba in Burkina Faso. For more bookings, Diamond Platnumz at gmail.com, salam at sharif at gmail.com, bookingplatinum@gmail.com. Yes, hiyo ni baadhi ya ratiba ya Diamond Platnumz shows ambazo atakuwa ana perform kimataifa. Yani tena sio kibongobongo, yani hizo ni show ambazo Mondi atakuwa anaziperform kimataifa, ingawa bado sijafahamu kwamba ataondoka na timu yake nzima ya WCB ama ataondoka yeye kama yeye na vitu kama hivyo, lakini hiki ambacho ameweza kuweka wazi kwamba atakuwa ni yeye kama yeye, that's why ameweza kuita Diamond Platnumz Shows ambazo atakuwa ana perform kwenye mataifa haya matatu ambayo nimekutajia hapa, ambayo ni Ethiopia, Burkina Faso pamoja na Ivory Coast, ndiko ambako Mondi atakuwa anaweza kupeleka burudani. Yes, mwanamuziki wa Bongo Flava toka hapa nyumbani Tanzania Anakwenda kuwakilisha Tanzania kipande cha Ethiopia, lakini kile kipande cha Burkina Faso pamoja na pande za Ivory Coast. Sasa ni habari njema sana bana. Baada ya kuwa mzee Mondi ameweza kuweka huo mchongo wazi, pia wana wameweza kutoa comment kibao. So ngoja niweze kucheck na comment za wana ambazo wameweza kuzidrop baada ya Mondi kuweza kuweka huo mchongo wa kuweza kuperform show za kimataifa ambazo ameziweka kama ifuatavyo. Bana, huyu jamaa anaitwa God Boy anasema kwamba yani boss, unajifanya hauna hata pressure kwa kuwa serikali iko mikononi mwenu. Sasa inakuja hapo bwana, sielewi. Afu huyu mwamba anaitwa God Boy pia anasema yeye ameweka moto pale. Yes, lakini huku mbele huku tena kuna jamaa anaitwa rafiki wa Diamond Platnumz anasema kwamba so boss you got for upset. Lakini pia kwa jamaa anaitwa Travel anasema kwamba blaza, kila utakachotumia we mimi pia natumia. Aha. Mambo gani haya? Kwa kama akitumia pombe na unatumia pombe. Itakuwa sio fair mzee wangu. Huyu hapa anaitwa Fatuma Ismail anasema kwamba kweli kabisa iko poa baba lao, kila kitu chako shwari kabisa baba lao. Yes, hizo ni baadhi ya comment ambazo wana waweza kuzidrop baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kutoa ratiba nzima ya kuweza kufanya show zake za kimataifa na show kama hizo. So wana wanaisubiri sana hiyo show kwa hamu kubwa sana ili kuweza kuona kwamba ni kipi ambacho kinakwenda kufanyika, ama Diamond ataweza kuperform kidesign gani show yake ya kimataifa ambayo atakwenda kuperform kwenye nchi tatu ambazo ni Ivory Coast, Burkina Faso pamoja na Ethiopia. That's all we say. Bana, sisi tunamwagiza Mondi aende akatuwakilishe vyema kabisa, maana hakuna kitu ambacho kinashindikana. Lakini pia Mondi akienda kule ataweza kuitambulisha vyema nchi ya Tanzania kwamba bana, Tanzania bana, mziki upo Tanzania bana, kuna vipaji na vitu kama vile. So bana Mondi, tunakutakia kila laheri uweze kuperform show lako la kibabe kabisa kipande hicho cha Ethiopia, Ivory Coast pamoja na Burkina Faso huko Afrika Magharibi, lakini pia Afrika ya Kati. Yes, Ethiopia ni Central Africa of course. If I don't know, lakini ni issue kama hiyo. Yes, kwa hiyo bana, sisi tunakutakia good luck for what you go to do. Mwezi wa nne bana sio mbali sana, make tukianza kuhesabu ni kama imesalia kama vile miezi miwili hivi ili kuweza kufika mwezi wa nne, mwezi Aprili, ambapo Mondi ataanza ziara yake ya show za kimataifa ambayo inaitwa Diamond Platnumz Show. You got what I'm saying? Bana, hii ni Msafi Media, kama zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata info na habari kibao zote ambazo zinakuwa zina trend hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Oya, mimi naitwa Nick Man, big with us, baki humble, that's all we say.